Kwanza kabisa tukumbuke kwamba mmomonyoko wa maadili na hasa katika Uislamu, wa mwanzo kabisa kuulizwa siku ya Kiyama ni shekhe, wa mwanzo kabisa kuulizwa siku ya Kiyama ni ustadhi. Namna ya kuwafahamisha watu wa eneo lake kujua sheria za Uislamu, maana halali na haramu. Majibu mazuri yakikosekana kwa shekhe, majibu mazuri yakikosekana kwa ustadhi, fi nnari jahannam, naudhu billahi min dhalik. Kwa kuwa yeye shekhe, kwa kuwa yeye ustadhi ndiye aliyepewa kibarua ni Mola wake cha kuchunga nidhamu ya dini, kibarua cha kuchunga heshima ya dini, kibarua cha kuchunga adabu ya dini. Nitazungumzia mmomonyoko wa maadili sehemu mbili ambazo shekhe na ustadhi wanahusika mno, na ndio masuhulia siku ya Kiyama. Sehemu ya kwanza ni katika harusi za Kiislamu. 90% harusi za Kiislamu hazina vigezo na masharti. Mbaya zaidi ni kuwakuta watu wenye uelewa wa dini lakini wanapotezea, wanajitoa ufahamu. Sijui ni kukaliwa au ni vipi. Unakuta binti wa Kiislamu anaozeshwa ni baba yake kope kama za ng'ombe. Unakuta binti wa Kiislamu anaozeshwa ni baba yake kucha kama za kunguru. Unakuta binti wa Kiislamu anaozeshwa ni baba yake gauni kama neti, aliyeko nje anaona ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tunahudhuria humo viongozi wa dini, lakini hatusemi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotuacha ndugu zangu, kwa kuiga tabia za kimagharibi, watu ambao hawajui thamani ya Uislamu, watu ambao hawajui nidhamu ya Uislamu, watu ambao hawajui adabu ya Uislamu. Ama sehemu ya pili, tunakwenda kufanza dua kwa maamuma wetu, waumini wetu. Mara nyingine unawakuta Waislamu ambao hawajui kwamba damu ni najisi, wanachinja wanyama wao, lakini hata damu ile wanaikinga na wanaitumia. Na unakuta baadhi ya viongozi wa dini wanahudhuria katika eneo hilo, lakini hatusemi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, hatotuacha. Tizama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipoelezea watu wa kweli katika Qur'ani, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kuiamini hiyo Qur'ani mwisomayo, ittaqullaha, ogopeni adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakunu ma'as-sadiqina, na kuweni pamoja na watu wa kweli wanaosadikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwa midomo tu, ila kwa vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiamini hiyo Qur'ani muisomayo, in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuruni. Maneno ya mwisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema wayuthabbiti aqdamakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atathibitisha miguu yenu, nyayo zenu, Hapa ulimwenguni na kaburini, na pia siku ya Kiyama katika uwanja wa mahashari, katika siku ngumu ambayo ameitangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yauma tazillu fihi al-aqdam, siku ambayo nyayo za wanadamu zitateleza na kuingia motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwachambua mashekhe walionusuru Uislamu, Mwenyezi Mungu akiwachambua maustadhi waliounusuru Uislamu na kuwaingiza peponi kalbarqil khatif, kama umeme unaomulika. Kinyume chake wale ambao wamemkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaona maovu katika Uislamu yanafanyika, lakini wasikemee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza motoni. Naudhu billahi min dhalika. Tizama maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man raa minkum munkaran, mwenye kuona miongoni mwenu uovu, falyughayyirhu biyadihi, basi na uondoshe kwa mikono yake, maana atumie nguvu. Fa in lam yastati fabilisani, ikiwa hakuweza kuondosha uovu huo kwa kutumia mikono yake, maana nguvu zake, basi na aseme, atoe mawaidha kwa nasihi watu waelewe sheria za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in lam yastati, ikiwa hakuweza mtu huyo, fabiqalbi, basi na achukie. Meshindwa kusema, meshindwa kutumia nguvu, Mtume anasema mtu wa namna hiyo achukie. Lakini tizama maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo maneno haya hayatakii kwenda kwa shekhe, maneno haya ya mwisho hayatakii kwenda kwa ustadhi, maneno haya ya mwisho hayatakii kwenda kwa muumini. Anasema mwenye kuchukia tu na asiongee, mwenye kuchukia tu na asitumie nguvu, wadhalika adhafu iman, mtu wa namna hiyo yeye ni mdhoofu wa imani. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal kamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.